الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، فالعياذ بالله من عذاب النار. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote twapasa kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kupeleka shukurani zetu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, shukran qawliyan wa shukran fi'liyan, kushukuru kwa kauli na kushukuru kivitendo. Wa qalilun min ibadi shakur. Allah tabaraka wa taala alieleza katika Qur'ani, wa qalilun min ibadi ash-shakur, waja wangu wenye kutekeleza shukurani timilifu ni wachache. Washukuru alistimalu ni'mata Allahi bima arada almun'imu, shukurani ni kuzitumikia neema ambazo Allah tabaraka wa taala alizotuneemesha kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza. Ibadallah, kinyume cha shukurani ni kufrun, na kufuru ni kuzitumikia neema za Allah tabaraka wa taala bisakhtihi wa ghadbihi, katika kumkasirisha Allah tabaraka wa taala, kwenda kinyume na maelekezo ambayo Allah tabaraka wa taala aliyotupa. Ibadallah, swala na salamu zimfike Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume ambaye amepambana usiku na mchana kuhakikisha anauacha umma huu katika sehemu ambayo ni nyeupe, lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, usiku kama mchana, mchana kama kweupe kabisa, hakuna anayepotea, hakuna anayekwenda kando isipokuwa ameangamia. Ndugu zangu katika imani, wasia wangu wa kwanza kabisa naihusia nafsi yangu, kwa sababu ana adhafu minkum, mimi ni mnyongefu zaidi kuliko nyinyi. Naielekea nafsi yangu katika kuihusia juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Lakini sehemu yangu ya pili napenda niwahusie ahbab fillah, ndugu zangu nawapenda kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kujielekeza kwa Allah tabaraka wa taala, kuwa wanyenyekevu kwa Allah tabaraka wa taala, rujui ila Allahi tabaraka wa taala, kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Alam yaani lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, hivi kwani bado muda haujafika watu tukarejea tukawa ni wanyongefu, tukawa ni wadhaifu, tukawa ni wanyenyekevu nyoyo zetu mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa dhikri zake na kumtaja. Ibadallah, kad hana zaman, bila shaka muda tayari umeshawasili. Ndugu zangu katika imani, wasia wa uchamungu ni wasia ambao Allah tabaraka wa taala amewahusia kaumu zote zilizopita, na kaumu zote zilihusiwa katika takwa, kwa sababu takwa libas, waman lam yalbasu libasa tuqa tajarrudan uriyanan walau kana kasiya fa khairu libasul mar'i ta'atu rabbih fala khaira fi man kana lillahi asiya. Vazi bora kwa mja ni vazi la uchamungu, na hakuna vazi la mtu lilio bora kinyume na uchamungu. Na hata kama ameonekana amevaa vazi la thamani, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anaonekana ghairu kasia, walau kana kasia, anaonekana hajavaa chochote hata kama amevaa, kwa sababu vazi bora kabisa ni vazi la tuka. Ibadallah, anwani na maudhui na kichwa cha habari ya hutuba yetu ya leo tutazungumza na kuigusa katika ibada min a'dhamil ibadat, miongoni mwa ibada takatifu ambayo yenye malipo yaliyokuwa makubwa. Ibada hii ambayo yenyewe ina nafasi mbili.
Ibada hii kuna muda inatumika kama kafara, lakini ibada hii kuna muda inakuwa ni madri lithawabi wal jazair. Muda mwingine inatumika ni njia kwa ajili ya kwenda kulipwa malipo yaliyokuwa makubwa. Ibadallah, ala fahamu, tambua ibada hii sio ngeni masikioni mwako, na ibada tutayoigusa leo hii ni ibada ya alistighfar. Alistighfar ni ibada ambayo inatajwa, inatamkwa, tunaisoma, tunaisikia mara kwa mara. Ibada hiyo si nyingine bali ni ibada ya alistighfar, talabul ghufran bil lisan ma'al iqrani bit-tauba ma'al iqrani taubati bil jinan. Ibada ambayo tunaizungumzia hapa ni ibada ya kutaka maghfira, kufutiwa dhambi kwa Allah tabaraka wa taala, kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, qaulan, kwa kuzungumza, kwa kusema, kwa siaghi zake, kwa matamshi yake, almaarudu almaathura ani nabii alayhi salatu wassalam, matamko ambayo yamepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu wa alihi wasallam, ambayo matamko hayo miongoni mwayo astaghfirullah wa atubu ilaihi. Lakini matamko yako mengi ambayo imekuja katika riwayati mutaaddidan wa mutanawwi'a, imekuja katika riwaya nyingi tofauti tofauti yakielekezwa matamshi ya alistighfar. Ibadallah, alistighfar min a'zami alibadat, istighfari ni moja katika ibada kubwa na ni ibada ambayo kila mja anatakiwa isikauke katika ndimi zake, isikauke mdomoni mwake, isitoke katika moyo wake, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na ndio asli yake ni mwingi wa kufanya dhambi na ni mwingi wa kukosea. Ana zilalun kathira, ana matelezo mengi sana. Lahu khata al-insanu lahu khatayan kathira, binadamu ana madhambi ni mengi, sirran wa alania, mengine unayafanya yakiwa gizani, hakuna anayekuona, ni sirru bainaka wa baina Allah, ni siri baina yako wewe na Allah peke yake ndo anayetambua. Tuna madhambi katika miamalati, tuna madhambi katika miamalati, tuna madhambi kwenye kazi, tuna madhambi kwenye turukati, tuna madhambi fil buyut, tuna madhambi fil aswaq, tuna madhambi katika fil bai'i washira, tuna madhambi katika kila sekta, kila idara, kila pahala pamezungukwa na madhambi na makosa, na kila mmoja ana makosa ya kwake ambayo yanawezekana yakatofautiana na mwenzake. Lakini tunapozungumza asri tulizokuwa nazo ni asri ambayo tayassaratil aithamu wal maasi, ni zama ambazo ni rahisi sana kufanya ama kusema ama kuingia katika madhambi na machafu, kwa sababu tupo katika zama ambazo maasi yameonekana kuwa ni kama mazuri na mazuri ndio yameonekana kuwa kama ni maasi, haki imeonekana kuwa batil na batili imeonekana kuwa haki, maneno mazuri yameonekana kuwa mabaya na maneno mabaya ndio yanaonekana kuwa maneno mazuri, mavazi mazuri ndio yanaonekana mavazi mabaya na mavazi mabaya ndiyo mavazi mazuri, miamala mizuri ndiyo miamala mibaya na miamala mibaya ndiyo miamala mizuri. Kila mmoja ana ya kwake, kila mmoja ana zilla zake, kila mmoja anateleza kwenye upande wake. Famahi, kitu gani sisi tutakachokishika, kamba gani tutakayoikamata ili tuweze kuokoka katika jahazi hili ambalo limejawa na kila aina ya machafu, jahazi ambalo tunakaa na matakataka, tunakaa na vitu ambavyo tayari vimeshaoza. Ukijisahau tu dakika kadhaa, fa anta minhum, wewe unakuwa miongoni mwa wao. Hakuna kingine zaidi ya alistighfar. Alistighfar, ndugu zangu katika imani, alistighfar kama ilivyoelezwa na wanachuoni kwamba talabul maghfira ni kutaka na kuomba msamaha, na anayeombwa msamaha si mwingine, la ilaha illahu, ni Allah pekee ambaye hana mwingine mshirika katika kazi hiyo. Kuna watu wanaenda kuomba istighfar au wanaenda kuomba msamaha kwenye mizimu yao. Kuna watu kabisa wanaamini wanapokosea, wanapoona mambo yao hayaendi sawa, Wanaamini wazee wao waliofariki wamekasirika, wanakwenda makaburini na kutambika, wanakwenda na kuzunguka, wanakwenda na kuchinja na wanafanya baadhi ya mambo tofauti tofauti ambaye ni moja kwa moja ni njia ya shirki, lakini kwenye imani zao wanaamini kufanya hivyo ndipo kujisafisha. Ibadallah, Allah tabaraka wa taala akatuletea njia sahihi na yeye akajiita majina yanayofanana na hii ibada moja kwa moja. Allah subhanahu wa ta'ala sama nafsahu fahuwa al-ghaffar. Allah amejiita yeye ni mwingi wa kukubali msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita Tawwab. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita Ghafur. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita majina ambayo moja kwa moja yanafungamana na hii ibada ya alistighfar, ambaye yeye ni mwingi wa kusamehe, na Allah anasamehe na anasahau, anafuta. Yani akisamehe akukumbushi kwa kufanya lingine, uadhibiwe kwa kosa hili kwa sababu ya kosa lile ambalo tayari alikwisha kusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala yaafu wa yasfah, yaafu wa yasfah. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe na anadiliti moja kwa moja, kana kwamba uko nyuma hukuwahi kufanya kitu. Na ukiingia katika daraja ya kukubaliwa istighfari yako, Allah subhanahu wa ta'ala anakuweka katika daraja ya watu ambao ni wasafi, kana kwamba hukuwahi kutenda dhambi huko nyuma. Na ndio maana tunaona mara nyingi na tunasikia kwamba dini unapoingia yajubu ma qablahu, inafuta yote matukio ambayo yalitangulia huko nyuma, haijalishi walau kana inana sama, walau balagha inana sama, hata kama hayo madhambi uliyoyafanya yanaweza kufika kilele cha mbingu, lakini madamu tu Allah alishakusamehe, basi Allah ajalishi, atakusamehe. Alafu anasema wala ubali, wala ubali, maanake I don't care, sijali kwamba uko nyuma ulifanyaje, anakupokea kama vile ni mtakatifu toka uzaliwe. Ibadallah, hakuna asiyefahamu usmatun min sha'airil anbiya, kuto kutenda madhambi. Hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelifanya kuwa ni maalumu kwa mitume ambao wao ndio maasum, wamekuwa maasumu minadhunubi wal maasi, lakini pamoja na hivyo walikuwa ni watu ambao wenye kudumu katika istighfar, pamoja ya kwamba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara, pamoja alikuwa ameshasamehewa dhambi zake zote, ma taqaddama wa ma taakhara, lakini alikuwa ni mudimu, ni mwenye kudumu, mudawam, mwenye kudumu na mwenye kuendeleza kufanya istighfar. Fama balu ana wa anti, je, tunatakiwa tuwe katika hali gani mimi na wewe ambao hatujasalimika usiku wala hatujasalimika mchana? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya tuliyoyasikia tuyaweze kuyafanyia kazi. Istaghfirullaha innallaha kana ghafura.